Kumekuwa na mlolongo wa mijadala mingi sana kuhusiana na bandari ya Dar es Salaam, hasa kwenye uwekezaji ule katika bandari ya Dar es Salaam. Wewe ni mtu ambaye pia tumeona ukijaribu kutoa mawazo mawili matatu kuhusiana na swala hilo. By the way, wewe pia ni wakili na ni mwanasheria msomi. Kwa mawazo yako machache tu, unauzungumziaje uwekezaji huu ambao unazungumzwa na serikali yetu ya Tanzania?
Kwanza mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kwa kauli ambayo alitoa juzi, nadhani kama sijakosea, kusema kwamba serikali inakaribisha maoni ya wananchi na itazipokea na kuyafanyia kazi. Ni kauli ya muhimu sana ya kupongezwa, lakini imekuja kwa kuchelewa, kwa sababu swala la uwekezaji wa bandari kwa unyeti wake ni swala ambalo lilihitaji ushirikishwaji wa wananchi wote, na sio tu serikali kuamka na ikaenda ikafanya maamuzi makubwa kama hayo ambayo yanaweza yakaligharimu taifa vizazi kwa vizazi bila kushirikisha wananchi. Kwa hiyo utaona mwandishi kwamba swala hili baada ya kuja katika jamii kwa maana ya public kwamba serikali imeshaingia mkataba huo, kumekuwa kuna mijadala mingi sana. Wananchi wakionyesha hofu, wananchi wakionyesha wasiwasi, lakini wananchi wakionyesha kutokuelewa. Na mimi nimezungumza kama ulivyosema kwa uzuri kabisa kwamba katika majukwaa tofauti tofauti nimetoa ushauri kwa serikali kwamba inapotokea hali kama hii ya sintofahamu kwenye jambo lolote ambalo serikali inalifanya kwa niaba ya wananchi, wajibu wa serikali kwanza ni kuwaelimisha wananchi kuhusu faida ya jambo lenyewe. Tunafahamu kabisa uwekezaji unahitajika sio tu kwenye bandari, lakini kwenye rasilimali zingine, kwa sababu kwa miaka mingi Tanzania tumekuwa na rasilimali ambazo hazileti tija kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja. Maisha yanakuwa ni magumu sana, lakini tuna mlima Kilimanjaro, tuna mbuga za wanyama, tuna madini, lakini bado hali za wananchi wetu kule chini zimekuwa dhaifu hali. Tumejaliwa bandari sio kwa bahati mbaya. Sasa tunataka uwekezaji, lakini shida ya wananchi ni kwamba huu uwekezaji unafanyika kwa utaratibu gani? Tunawapataje wawekezaji? Lakini tukishawapata faida zake ni zipi? Hayo ni masuala ambayo serikali inapaswa kutimiza wajibu wake katika kuweka hizi taarifa wazi, lakini wale wananchi wachache ambao hawaelewi, kwa sababu bado na wenyewe ni Watanzania wenzetu wasioelewa. Sasa hatuwezi kuwatenga eti kwa sababu wameshindwa kuelewa au wana hofu na jambo hilo. Serikali ije iwaelimishe watu, naamini kabisa wakielimishwa vya kutosha, serikali ikiwekeza sana kwenye swala hili la kuweka mambo yake hadharani yenye muhimu kwenye maisha ya watu, watu wataelewa na wataiunga mkono serikali kwenye hilo.
Okay, kisheria wewe ukiutazama mkataba ule unaona kuna madhaifu sehemu gani na ambayo pengine yanatakiwa yashughulikiwe na serikali?
Kisha unapozungumza swala la mkataba wowote ule, iwe ni mkataba wa kupangisha nyumba, iwe ni mkataba sijui wa kukodisha frame, mkataba wa kukodisha gari, mkataba una viwango vyake, una standard zake ambazo zipo kwenye sheria, sheria za ndani na sheria za kimataifa. Sasa tunazungumza huu mkataba wa bandari ya Tanzania kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Kuna mashaka mengi kwa sababu kuna mapungufu yamejitokeza. Kwanza, uwezo wa hizi pande mbili kuingia kwenye mikataba. Unapozungumza mikataba ya kimataifa, lazima pande zote ziwe zina uwezo ambao unatambulika kimataifa. Kwa mfano, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawakilisha nchi. Tanzania ni nchi na ina kiti Umoja wa Mataifa. Dubai sio nchi. Dubai ni moja kati ya Emirates zinazotengeneza jumuiya au umoja wa nchi za falme za Kiarabu. Kwa hiyo Dubai sio nchi. Sasa kama Dubai sio nchi, katika macho ya sheria za kimataifa, Dubai haina uwezo wa kuingia mkataba na nchi nyingine. Ni kama vile hapa kwetu Zanzibar, ambao ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio nchi. Ina serikali yake ni kweli, na baraza la wawakilishi na vyombo vingine, lakini vitu vyote hivyo havifanyi Zanzibar kuwa nchi. Kwa hiyo kama Dubai ni sio nchi, tunawezaje sasa kuingia mkataba ambao tunataka baadaye uheshimike, wakati tunayeingia naye huo mkataba sio nchi? Lakini kuna masuala ambayo yamekuwa yakilalamikiwa na of course bado hajapata majibu, kwa sababu ukienda kwenye sheria, vitu vilivyo kwenye sheria ni tofauti kabisa na mambo ya kisiasa. Mkataba hauna ukomo. Ukomo unaoelezwa pale ni unspecified, yani huwezi kujua ni kesho, kesho kutwa au lini. Na mkataba unataka mnapoingia lazima utaje ukomo ni lini. Lakini kutuambia mpaka siku shughuli zitakapokamilika. Hii bandari si tumeikuta hapa, vizazi na vizazi ipo, bahari ipo, sasa itakamilika lini? Lakini consideration, hakuna consideration. Sisi tunafaidika nini kwa kuitoa hiyo bandari kwa huyo mwekezaji? Tunafaidika nini? Kwa hiyo mkataba wote ambao hauna maslahi kwa pande zote ni mkataba haramu kuanzia unaposainiwa. Sasa wale ambao hawaelewi wanataka kupewa majibu, wapewe majibu na wasiitwe wapotoshaji.
Kwa sababu kuna tabia ambayo inajitokeza siku hizi kwamba kuna kikundi fulani cha watu ambacho chenyewe ndio kinajiona kina ukweli, kinamiliki ukweli, kwamba watakayosema wao ndio ukweli, yatakayosemwa na wengine ambao wanatofautiana nao ndio inakuwa ni upotoshaji, kitu ambacho sio sawa. Na serikali isisubiri mpaka mambo yaanze kupotoshwa kama wao wanavyodai. Waanze kuchukua hatua mwanzoni kwa kuwashirikisha watu, kwa kuwaelimisha, ili upotoshaji kule mbele usije ukatokea. Lakini ukija kuitwa upotoshaji baadaye wakati watu wameshajadili swala hili, nadhani serikali ndio inakuwa inapotosha. Kwa hiyo mimi nirudie tena kusema namshukuru sana Waziri Mkuu kwanza kwa kujitokeza hadharani kama mmoja kati ya viongozi wakuu wa serikali na kusema kwamba jambo hili linahitaji maoni ya watu na serikali iko tayari kupokea hayo maoni. Ndio wajibu wa serikali kwenye hilo. Na nilikuwa nataka kwa kufanya hivyo kabla haijapokea maoni iwaombe radhi Watanzania ambao walikuwa wakitoa maoni tofauti kuhusiana na uelewa wa huu mkataba, kwa sababu walikuwa wanatimiza haki yao ya kikatiba kutoa maoni yao hata kama hayawapendezi serikali. Kwa hiyo waombwe radhi. Moja kati ya watu ambao nadhani wameshutumiwa sana, wamezodolewa sana kwa maoni yake ni balozi mstaafu Dr. Wilbrod Slaa, ambaye alionekana kabisa kwamba yeye alikuwa anauona huu mkataba tofauti. Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akamuonya kwamba asipotoshe. Sasa unamuuliza Chalamila, yeye wewe ukweli kuhusu mkataba unaujuaje? Kwa sababu kwanza, mwandishi, swala la mkataba ni swala la kisheria. Ule mkataba sio gazeti. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza akausoma na kuuelewa. Ndio maana hiyo ni kazi ya wanasheria, wanapaswa waje wasaidie umma kuelewa aspect au mtazamo wa kisheria wa huo mkataba ukoje, ili mwananchi wa kawaida kwa lugha nyepesi aweze kuelewa. Sasa hivi ameibuka kila mtu yeye ndio mwenye ukweli, kila mtu ndio mwenye ukweli, lakini mwingine akionyesha haelewi, na wewe hata usipoelewa mwandishi, sio kosa, kwa sababu ile ni jambo la kitaaluma, ni jambo la kiufundi.
Okay.
Ndio
Kabla tujaenda mbele zaidi, umeongea kitu kipya ambacho watu wengi hawajawahi kukizungumza toka tumeanza kuwasikia watu wakizungumza kwamba Dubai sio nchi. Maana yake Dubai inaingiaje mkataba na nchi ambayo ni Tanzania? Sasa hebu tueleze athari ambazo zinakuja kupatikana baadaye kwa Tanzania kuingia makubaliano na Dubai zikiwa imejitem kama ni nchi.
kwanza huo mkataba kama itakuja serikali nyingine ikaamua kuuvunja, wala itakuwa imekosea, kwa sababu sio mkataba kwenye macho ya sheria. Sio mkataba kwa sababu umekiuka baadhi ya vitu vya muhimu sana vilivyopo katika sheria za kimataifa. Ili uweze nchi ingie mkataba na nchi nyingine, ni lazima hiyo nchi na yenyewe kweli ni nchi katika vigezo vya kisheria. Sasa mtu anayesema Dubai ni nchi, twende pale Umoja wa Mataifa tuangalie kama Dubai ina kiti pale kwenye ule Umoja wa Mataifa. Tuanzie tu hapo. Haya mambo mengine kwamba Dubai wana serikali yao, sijui wamekubaliana ndani, vitu vingine wanaweza wakaenda kufanya mikataba. Kinachoamua entity fulani iwe nchi sio katiba ya hiyo nchi. Kinachoamua Tanzania iwe nchi au Zanzibar isiwe nchi ni vigezo vya kisheria za kimataifa. Zanzibar hata yenyewe leo ikiamua ikasema yenyewe ni nchi, hakuna mtu ataitambua kule duniani kama ni nchi, kwa sababu haina hivyo vigezo. Kwa hiyo whether Dubai wana serikali, whether Dubai wana bunge, whether Dubai wana mambo wamekubaliana na Emirates zingine kwamba wanaweza wakajifanyia individually bila kuhusisha serikali yao au nchi yao ya Umoja wa Falme za Kiarabu, hiyo haifanyi Dubai kuwa nchi. Haifanyi. Kwani Zanzibar kuna mambo yao wanajiamulia wenyewe ambayo hayahusiani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Dubai, Zanzibar ulishasikia ameenda kuingia mkataba hata na nchi kama Kenya. Yaani Zanzibar kainuka. Na nitakumbusha jambo moja. Mwaka 1991 92 Zanzibar walitaka kuingia mkataba wa kujiunga na nchi za jumuiya ya Kiislamu. Haikuweza Zanzibar kujiunga kwa sababu Zanzibar sio nchi. Jambo lolote ili liweze kuwa na manufaa kwa Zanzibar ni lazima lipitie kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo tulitarajia kama tunataka specifically to deal na Dubai kama mwekezaji wetu kwenye bandari, tuingie mkataba na Umoja wa Falme za Kiarabu, lakini specifically atahusika Dubai. Kwa hiyo sisi tunaingia na serikali ya nchi ya Falme za Umoja wa Kiarabu. Lakini la pili, kingine ambacho kina watu wakaelewa ni muhimu ni kuhusu utaratibu wa kumpata huyo Dubai mwenyewe, hata kama angekuwa ni nchi. Tulitangaza lini tenda kama tunataka mwekezaji wa aina ya Dubai, alafu tukawakosa wengine wote tukampata yeye. Ni vigezo gani vilitumika kumpa yeye? Hivyo vigezo mbona haviweki wazi? Je, kwani Dubai ndio nchi, yani ndio pekee duniani anaweza kuendesha bandari? Nchi zingine haziwezi? Kama jibu ni kwamba nchi zingine zipo, kwa nini hizo nchi hatukwenda kuzifuata?
Na tukazipa nafasi zishindane na nchi zingine, hatimaye tumpate mtu mmoja mwenye vigezo. Lakini kingine, Zanzibar wenzetu kuna bandari inajengwa pale ya Mangapwani. Rais Mwinyi ambaye ni kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi amesema kwamba wanafanya mazungumzo na Oman, serikali ya Oman. Oman ni nchi ije iwekeze pale, lakini wamefungua milango kwa nchi zingine zenye uwezo na zenye nia kutaka kuwekeza kwenye bandari ya Mangapwani ili zishindane. Sasa unaona wenzetu Zanzibar wanafanya huu mchakato wa kumpata mwekezaji kwenye bandari uwe wazi zaidi kwa kushirikisha nchi mbalimbali, alafu mwisho wa siku atapatikana mmoja au wawili ndio ambao wanatakiwa. Sisi kwetu utaratibu huo haukufanyika. Lakini jambo lingine ambalo wananchi wanalipigia sana kelele ni kuhusu bandari za sehemu moja tu ya Jamhuri ya Muungano. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ongeza ya kwanza, bandari ni moja kati ya mambo ya muungano. Na mambo ya muungano kwa mujibu wa katiba yanapaswa kusimamiwa na serikali ya muungano. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yenyewe kwa mujibu wa ibara ya 102 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ina mamlaka ya kusimamia mambo ambayo sio ya muungano, yanayohusu Zanzibar peke yake. Sasa bandari ni moja kati ya mambo ya muungano. Lakini utaona hata katika mkataba huu bandari za Zanzibar hazijaguswa. Hazijaguswa. Sasa kwa nini hazijaguswa? Lakini tuna sheria mbili sasa zinazopingana. Tuna sheria ya mwaka 97 ya bandari ya Zanzibar na tuna sheria ya mwaka 2004 ya mamlaka ya bandari hapa. Sasa sheria ile ya mwaka 2004 inasema bandari zitasimamiwa na, yani ile sheria itakuwa ni sheria ambayo inafanya kazi pande zote mbili za muungano. Kwa hiyo maana yake tulitakiwa kuwa na mamlaka moja tu ya usimamizi wa bandari, tofauti na ilivyo hivi sasa. Kwa hiyo hiyo nalo pia linahitaji kidogo mjadala mkubwa ili wananchi waweze kuelewa ni kwa nini bandari ni za Tanganyika tu na sio Zanzibar, na wakati Zanzibar na Tanganyika zote zinaunda Jamhuri ya Muungano.
Sawa, tumalizie hili sasa. Wakati tunamsikiliza Waziri Mkuu akizungumza kuhusiana na jambo hili, tulisikia anasema TPA walipokwenda Dubai kwenye maonesho wakakutana na hawa watu ambao ni DP World kwa ajili ya kufanya ule uwekezaji na wakampenda na wakaamua kumchukua mtu huyo. Sasa tuje hapo, mamlaka ya TPA kumpata huyo mtu na serikali ya Tanzania kama serikali inaingiaje hapo kwenye kutengeneza joint venture ili huyo akapatikana kupitia TPA ili kumuondoa TICS?
TPA haiwezi kufanya maamuzi yoyote yale kuhusu bandari bila serikali, kwa sababu bandari ile ni ya serikali, bandari ile ni ya wananchi. Kwa hiyo chochote ambacho TPA inatakiwa kukifanya kwa manufaa yake yenyewe TPA, na kwa maana hiyo kwa manufaa ya Watanzania wote, kinapaswa kupitia serikalini. Kwa hiyo tulitarajia kwamba TPA angeona hizo faida za kufanya makubaliano na DP World, angepeleka hilo wazo lake serikalini, serikalini baraza la mawaziri lingekaa likadeliberate kwamba wanatakiwa kufanya nini, alafu utaratibu ungefanyika, mwanasheria mkuu wa serikali angehusika, alafu serikali ndio ikaenda kuingia kule mkataba na sio TPA. Na ndio maana unaona kwa upande wetu kwenye ule mkataba aliye saini sio mkurugenzi mkuu wa TPA, ni waziri kwa niaba ya rais, na instrument ile alipewa na rais. Umeona? Lakini hata kule DP World kama angetakiwa kufanya mkataba wa kimataifa na nchi, DP World vile vile angepaswa kwenda serikalini kwao kule ambako serikali yao ni serikali ya Umoja wa Falme za Kiarabu, yani United Arab Emirates. Lakini TPA na DPW hawa hawawezi kuingia mkataba wa kimataifa unaozihusisha nchi. Haiwezekani. Aje mtu anijibu kwamba huo ni utaratibu wa wapi? Hata TANESCO ikitaka kuingia mkataba na Symbion ni serikali ndio inayosaini, sio TANESCO. Serikali ikishamaliza sasa ndio inakuja kuwakabidhi, jamani, tulishaingia mkataba huku, nyie tekelezeni, kwa sababu ni jambo ambalo kisekta linawahusu nyie. Kwa hiyo kuna masuala mengi sana ambayo na mimi sioni vibaya kama serikali itakuwa imekosea ikarekebisha, kwa sababu serikali ni ya watu na watu hatujakamilika. Isikilize maoni ya watu pale ambako watu hawataelewa, serikali iwaeleshe watu. Lakini ikionekana serikali inaelewa zaidi kuliko wananchi, basi wananchi na wenyewe waiunge mkono serikali kwenye hicho ambacho kitakuwa kikifanyika, kwa sababu serikali bila sapoti ya wananchi haiwezi kufanya jambo lolote.
Okay.
Yeah.
Kwenye interview hii neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho tu kwenye swala hili la bandari na rasilimali nyingine za nchi, tunahitaji kuwa wawazi sana na tunahitaji kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu tuna uzoefu wa kutosha namna gani rasilimali zetu zimekuwa hazileti manufaa kwa wananchi wa kawaida na zinakosa maana, kwa sababu Kwa sababu tuna mikataba kwa mfano ya madini tulishawahi kuingia, tulishaingia mikataba kwa mfano TANESCO, ule mkataba wa Net Group Solution, na mikataba mingine mingi tumeingia kama nchi. Mwisho wa siku huwa tunaishia kulalamika, kulaumiana tu, hakuna faida. Kwa hiyo leo mashaka ambayo wananchi wanayaonyesha kwenye mkataba wa bandari ni kutokana na uzoefu ambao tumekwisha upata. Kwa hiyo kukosea sio vibaya, ila kurudia makosa ndio vibaya. Sasa kwenye swala la bandari hatupaswi kurudia makosa ambayo tumeyafanya katika sekta zingine. Tushirikiane wote, serikali na wananchi, tusilaumiane, tusiitiane majina ya ajabu ajabu. Mwisho wa siku bandari ni ya kwetu, vizazi vya leo na vizazi vitakavyokuja.
Nikushukuru sana wakili.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante sana. Mtazamaji, nimezungumza kwa kina kidogo na wakili Madeleka. Nikutakia wakati mwema. Nyuma ya kamera ni Faxos Ubwa Kajigere. Mimi ni Kelvin Nyorobi. Subscribe hapo chini basi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates mbalimbali ambazo tunazipakia. Kwa heri.
Mwambie achukue.
Kweli. Chuma Benz.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.